Mambo yanazidi kuchemuka katikati ya Diamond Platnumz pamoja na Eddy Kenzo toka Uganda. Okay, so vita imekuwa ikitokea kuhusu Diamond Platnumz kuenda kwa nchi tofauti tofauti na kupatiwa special treatment. Of late tumeona Diamond Platnumz alienda perform kule Uganda na akaweza kulipwa zaidi kuliko wasanii wengine na akaanza kupatiwa 5 star treatment, yani yeye akapatiwa mabodyguards wengi, hoteli ambayo aliwekwa akae ni hoteli ya kifahari sana. So jambo hiyo ni kama ikumwendea Navy Kenzo vizuri. Navy Kenzo akaanza kucomplain kuhusu management ambao walisimamia hiyo show na kusema kwamba Diamond hakupaswa kupatiwa that special treatment sana kushinda wasanii wa kule nchi yao. Okay? So tunavyojua kwamba Diamond Platnumz akienda kwa kila nchi wanga anapatiwa special treatment kulingana na ukubwa alio nayo. So sijui kama wewe unadhani aje Diamond Platnumz anafaa kupatiwa that special treatment sana kushinda wengine ama anafaa kupatiwa tu kiasi kulingana na venye amejibrand na kadhalika. So Diamond Platnumz tunaona anapatiwa mpaka private jet, anapatiwa hoteli za kifahari ambapo anakati, bodyguards ambao wanamlinda ni wengi, unaweza shangaa ni rais ama ni nani, okay? So wasanii wengi hawaichukulii poa ama hawaichukulii hivi hivi kulingana na treatment ambayo Platnumz anaweza kupatiwa pale anapoenda kufanya show zake. Tuliona Simba wakiwa na ugomvi pamoja na wasanii wa Kenya, mostly Willy Paul, mwaka uliopita baada ya Diamond kuweza kupatiwa special treatment na Diamond akataka kuperform mbele ya Willy Paul na Willy Paul akaweza kukataa na akazua na ikawa ugomvi ya kitaifa. So Diamond waliweza kuwa maadui, as in Willy Paul na Diamond ni watu ambao wamepigana, wamekuwa na ugomvi kwa muda mrefu sana, baada ya Willy Paul kujaribu kumwomba Diamond collab kule nyuma na akakosa hiyo collab, bali akapata dharau. So kulingana na dharau ambayo aliweza kupata, Willy Paul aliweza kumshikia, na pale walipokuwa kwenye show moja wakienda kuperform, so Willy Paul akapata hii ni the right opportunity ya kuweza kurevenge na akaweza kurevenge kwake Diamond Platnumz, na kupitia hiyo beef yake na Diamond Platnumz aliweza kugain popularity Kenya na Afrika nzima, okay? Na nyimbo zake zikapata umaarufu zaidi kulingana na pahali ambapo ilikuwa, kwa sababu kummention Diamond ama kuingia kwa ugomvi na Diamond uwange inafanya mpaka mtu aweze kuongelewa na aweze kuwa followed. Now this is a new war ambayo imeanza between Diamond Platnumz na Eddy Kenzo kutokea Uganda. So Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hajaweza kucomment, hajaweza kuzungumzia chochote, lakini kuna wasanii kadhaa kutoka Uganda wameweza ku criticize Eddy Kenzo, wakamwambia kwamba Diamond Platnumz ako level nyingine na yeye afanye bidii na ajibrand na yeye pia atatreatiwa the same kama Diamond Platnumz. Na Eddy Kenzo akakuja kwenye interview na kuweza kujibu kwa kusema kwamba yeye hawezi jibrand kama Diamond, hawezi soma chochote kutoka kwa Diamond kwa sababu yeye hawezi tembelea magari ya mabilioni ya pesa na wenzake mtaani wanalala njaa, wala hawezi kuvaa macheni yenye gharama ya juu na watu wake wanaumia kule mtaani. So akasema yeye hawezi tembea na mabodyguard wengi huku akisukuma wanahabari na kadhalika na kadhalika, lakini akitaka anaweza akafanya hivyo, lakini yeye sio mtu wa namna hiyo. Now Diamond Platnumz baada ya respond kuhusu hiyo, what do you think about Eddy Kenzo kuweza kumcriticize Diamond Platnumz na kuweza kusema kwamba hawezi compare na Diamond Platnumz na hawezi learn anything kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hii mambo sio kuhusu tu umaarufu, sio kuhusu tu magari, sio kuhusu tu machain na wanawake, bali ni heshima na kuwasupport watu wengine. Okay, kuna ukweli kidogo hapo kwa Eddy Kenzo, kwa sababu Diamond amekuwa akijibrand sana na kujionyesha jinsi yeye ni tajiri zaidi ya wasanii wengine, ya? Amekuwa akitaka akae mentioned kwa one of the top richest artist in Africa, not even in East Africa, okay? Na kuonyesha viwanja ambazo amenunua, manyumba ambazo ako nayo, island ambayo ako nayo, magari makubwa ambayo ako nayo. So mimi sijui kama hiyo ni professional. Unaweza niwachie kwenye comment section. Ungekuwa wewe ni Diamond Platnumz, unaweza enda ukiflex ukionyesha watu magari na manyumba ambazo uko nazo, ama ungeweza ziweka siri na usupport watu chini ya maji, okay? Pia Diamond Platnumz amekuwa na tabia moja, akikununulia labda gari lazima aweke kwenye mitandao ya kijamii, okay? Ama akikusupport lazima wanahabari wawe, okay? Amekuwa kama mwanasiasa hivi. So what do you think about Diamond Platnumz? Okay, is it good wakati tunasaidia msee kamera ziwe? Because kuna wasanii wengi labda wanasaidia watu chini ya maji na watu hawajui, lakini Mwenyezi Mungu pale alipo anajua kwamba hao wasanii wanaweza support na wanaweza kusaidia. So vita hii imeshashika kasi kwenye mitandao ya kijamii, especially Uganda, wakati watu wengi wanamsupport wakisema ni ukweli venye Eddy Kenzo anasema, wengine wamekataa wakasema sio ukweli, Eddy Kenzo ni ajibrand pia.
So sijui wewe unaichukulia aje hii maneno ya Eddy Kenzo kuelekea kwenda kwa Diamond Platnumz, unamsapoti ama wewe uko upande gani? Okay? Na ugomvi wa Willy Paul na Diamond mahali ilifikia, sijui wewe ulisupport nani wakati ule, na sijui kama una support Diamond kuendelea kupigwa mawe ama mti mwenye matunda bali haikosi kupigwa mawe. Okay, I don't know about it. Wewe unaweza niwachie kwenye comment section. Till the next time, Jeff Blue Africa, bless. Unaweza kutusupport kwa kubonyeza na kusubscribe kwenye channel yetu, pia kutuachia like na comment ili video yetu iweze kuwafikia watu wengi na kadhalika.